Kuhusu matumizi mabaya ya fedha za miradi, rushwa, matumizi mabaya ya madaraka, kosa umakini, kuziko hujuma kwenye zabuni mbalimbali za miradi ya umwagiliaji, ufisadi mkubwa na ukiukaji mkubwa wa sheria ya manunuzi ikiratibiwa na wakurugenzi. Halafu ofisi za kanda zimekuwa zikipata fedha kila mwezi kwa ajili ya usimamizi wa miradi inayojengwa chini ya ufadhili wa mkopo wa serikali ya Japani SSIDP. Kwa wastani kila ofisi ya kanda inapata fedha kwa mwezi angalau milioni 2.5, lakini fedha hizo hazitoki kwa mfumo wa kifedha na baadhi ya kanda zinaenda kwenye akaunti binafsi. Kwa hiyo maelezo ya jumla katika hili, tutalazimika kufanya uchunguzi wa kina. Hizi ni fedha za serikali, hatuwezi kuruhusu watu wao wanalipana fedha huko juu juu. Hao wote waliingia kwenye matumizi mabaya mabaya ya fedha, wote tutalazimika kuwachukulia hatua. Nachoweza kusema ni kwamba hatutamuonea mtu, lakini nataka tuijenge tume ya watu walio wenye uadilifu.
Changamoto la pili kwenye mabwawa au miradi ya maji yoyote, value for money haipo. Mradi ambao unatakiwa ujenge kwa shilingi bilioni 2 unajengwa kwa shilingi bilioni 4, na ushahidi ninao. Tuna mradi maeneo fulani, quotation ya mkandarasi ilikuwa ni bilioni 4.5, lakini mradi ule tunaojenga kwa bilioni 2.5. Na kinachofanyika ni simple, inaanzia kwenye engineering estimation. Anajua mtu kuchimba volume moja, pengine cubic mita moja udongo ni shilingi pengine 30,000, mtu anakuletea 70,000. Zinaekwa zinaekwa, halafu zinakuwa pesa nyingi. Kwa vile ninaomba sana sasa, pengine mtakuwa mmebadilika baada ya kwenda Wizara ya Kilimo, tunategemea hivyo, mmezaliwa upya, lakini kitu muhimu mkasimamie vizuri, halafu value for money. Miradi ya mabwawa hayatakiwi yawe pesa nyingi sana, kwa sababu kubwa ni kuchimba udongo na kutoa udongo na kujenga tuta. Una compress tuta lako vizuri, kwa vile thamani yake isiwe kubwa. Lakini utashangaa sana, miradi yote ya mabwawa inakwenda bilioni 2, bilioni 3, bilioni 4, na mwisho wa siku utaona.